Jina langu Ismail Aliusi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu waandishi wa habari, nipo hapa kwa lengo la kuzungumzia swala zima la mtandao ambao kwa sasa unajulikana kwa jina la X, ambao hapo awali ulikuwa unajulikana kwa jina la Twitter. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na taharuki kubwa ndani ya taifa letu hili la Tanzania. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Umoja wa Vijana mkoa huu wa Kaskazini Unguja, leo tumeona ni busara na hekima nasi tukatoa tamko la Umoja wa Vijana ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoelewa, siku 4 za nyuma zilizopita, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Kawaida, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kuzungumzia swala zima ambalo limetokezea ya mitandao ya kijamii, mtandao unaojulikana kwa jina la Twitter sasa umepewa jina la X. Huu ni mtandao hatarishi ambao unapelekea kuporonyoka kwa maadili ndani ya taifa letu. Sisi kama viongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Unguja tunalaani kwa makusudi kuhusiana na swala la mtandao huu wa X. Kwa kweli mtandao huu ni moja kati ya kitu ambacho kitaleta taharuki ndani ya mkoa wetu, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kama tunavyoelewa, kwa upande wa nchi yetu ya Zanzibar, watu wetu na vijana wengi ambao wapo katika nchi yetu ya Zanzibar wana maadili mazuri na ni maadili ambayo yanafuata taratibu na mila na desturi za taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, lengo na madhumuni ya kuzungumzia swala la mtandao huu, tunawaomba viongozi wetu wa nchi, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, wakishirikiana na viongozi wao wa serikali, kwa maana mawaziri, wabunge na wawakilishi, kuweza kupinga, lakini tunawaomba kuhakikisha mtandao huu wa X unafungiwa ndani ya taifa hili, kwani ni mtandao ambao ni hatarishi na utaweza kupelekea changamoto mbalimbali na migogoro mbalimbali, hasa kwa vijana wa taifa hili na hasa wale vijana ambao wenye rika za chini na wale ambao kwa sasa wanachipukia. Ndugu waandishi wa habari, niwaombe sana taarifa hizi tuweze kuzisambaza kwa kina, hasa ndani ya mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja, lakini vile vile maeneo yote ambayo yanazunguka visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Ndugu waandishi wa habari, swala hili ni jambo kubwa na ni jambo hatarishi. Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Comrade Kawaida amezungumza kwa kina juu ya swala hili la mtandao huu wa kijamii unaojulikana kwa jina la X. Maana mtandao huu kwa kweli umekuwa unaleta na unachafua taswira ya maadili ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, nikiwa kama mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja, niwaombe sana vijana wenzangu wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja na wale wengine wote wa maeneo mbalimbali, wakiwemo vijana wa Mjini Magharibi, lakini mkoa wa Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Kusini Unguja na maeneo yote ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa taifa hili. Niwaombe sana kuwa makini na wawe ni watu wazuri wanaolisemea swala hili kwa kina zaidi, maana itapelekea kuporomoka kwa maadili ya vijana wetu, lakini wakaazi wa taifa hili. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa dhati ya moyo wangu niungane na viongozi wa nchi, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa lengo la kupinga viashiria vyote ambavyo vitakuwa vinavunjisha amani ya taifa hili, lakini vile vile vitakuwa vinapotosha amani ya taifa hili. Kwa kweli sisi vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja tumekuwa na taharuki kubwa ya jambo hili. Kwa kweli tunawaomba sana viongozi wetu Kwa sababu tunawaamini na tuna imani na viongozi wetu kwamba wao wataendelea kusimamia taifa hili kadri ya Mungu atakavyowaweka katika dunia hii.